Kaunti ya Garissa sasa, ambapo wafanyabiashara katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko katika kaunti hiyo wanalalamikia kukosa biashara na kukatizwa kwa nguvu za umeme kufuatia mafuriko yaliyokumba sehemu hizo. Hali hii pia imechangiwa na wateja waliokuwa wakiishi maeneo hayo kuhamia sehemu za juu ili kuepuka mafuriko, huku maduka yao yakifurika na bidhaa muhimu kuharibika. Faisal Abdulrahman anatueleza mengi zaidi kutoka huko. Faisal.
Naam, shukran sana. Ulivyosema tu Mashirima ni kwamba tuko katika sehemu ya Winza kaunti, katikati mwa kaunti ya Garissa ambapo kila mafuriko inapotokezea sehemu hii huwa usalia mahame katika wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo na wale ambao wanaishi katika sehemu hii huwa wanahama kwa sababu ya athari ya mafuriko. Katika eneo hili wakazi wanalalamikia kuwa endapo tu mafuriko ikija wanakuwa na athari kubwa kupitia kupoteza biashara na vile vile nguvu za umeme kupotea katika sehemu hii kwa sababu ya mafuriko iliyoshuhudiwa katika sehemu hii. Mita chache kutoka hapa tu ni mto Tana ambapo imevunja kingo zake, na pindi tu mto Tana kuvunja kingo zake maji mafuriko haya yaja katika sehemu hii na watu wengi takriban zaidi ya familia 800 wameathirika katika sehemu hii. Nitaweza tu kuzungumza na mmoja ya mfanyabiashara katika sehemu hii aweze kutueleza tu, utuambie majina yako kamili na hasa tatizo mlionao katika sehemu hii kama mfanyabiashara.
Kwa majina naitwa Ben Marango. Mimi ni mzaliwa wa hapa Winza na nimekaa hapa Winza. Tumekuwa na mafuriko kwa muda mrefu, na haswa ile mafuriko ambayo iliwahi kutuadhiri sana ilikuwa ni ya 2018 ambayo ni kama ile wakati ya El Nino ya 1997, na juzi tumepata nyingine tena, na tuko na hasara sana, hasa sisi wapangaji ambao huwa tunapanga, tuko na wapangaji. Unakuta wakati wa maathiriko kama huu wapangaji wote wanaondoka, hatuna stima, corona naye doi kafyu huko. Sasa unakuta boma inakuwa na shida nyingi sana. Tungeliomba serikali iweze kutusaidia, na haswa yale mashirika ambayo yalikuwa yanatoa msaada wa chakula na vifaa, wale ambao wameenda kama marefugees wako kando, wengine wamewekwa kwenye manyumba za marafiki. Tungeliwasihi hizi mashirika zote tafadhali waweze kutusaidia na kutupa msaada.
Naam, shukran sana. Huyo tu alikuwa ni moja ya mfanyabiashara katika sehemu hii. Kukujuza tu Mashirima ni kwamba takriban zaidi ya waathiriwa 8,000 wameweza kuathirika kupitia mafuriko yaliyoshuhudiwa katika sehemu hii au kaunti ya Garissa. Kuna kambi za dharura ambazo ziko katika sehemu tofauti tofauti katika kaunti ya Garissa, na wengi wao wanaomba serikali ili kuja wapate msaada wa dharura kwa wakati huu mgumu ambapo wanasema wameweza kupoteza mali yao yote kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa katika sehemu hii pindi tu mto Tana ilipovunja kingo zake. Kwa sasa ni taarifa tunayofuatilia kwa kina, nitaweza kulijuza watazamaji wetu jinsi mambo yalivyo katika sehemu hii. Sina la ziada na kurejesha tu studioni.